Zitto Kabwe kupitia moja ya ukurasa wake wa mitandao ya kijamii ameweza kuandika ujumbe kuhusu sakata la binti anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa na watu wanaosadikika kuwa ni wanajeshi. Ujumbe wa Zitto Kabwe unasema inatakiwa taasisi za haki za binadamu zimchukue huyu binti kisheria kutoka polisi. Sio mahala salama kwa binti huyu, badala ya kupata msaada huko atakuwa ameteseka sana kisaikolojia. Alichosema RPC Mallya ndiyo mindset ya polisi wetu, wala haitoshi kumhamisha na kumvua URPC. Mageuzi ya jeshi la polisi ni lazima yaendelee na mageuzi ya mitaala na mindset. Nini kinawashinda kumchukua huyu binti chini ya uangalizi wenu? Kumwacha huyu binti polisi kwa siku moja zaidi ni kumtesa sana. Hao polisi wataanza kumshambulia kuwa amemfukuzisha mwenzao. Kamanda Mallya naye amepelekwa rehabi ili aelewe alichokifanya, awe mfano wa mindset rehabi kwa polisi wetu wote. Huo ndio ujumbe wa Zitto Kabwe aliouandika katika moja ya ukurasa wake wa mitandao ya kijamii juu ya sakata la binti ambalo linaendelea hapa nchini, binti ambaye anadaiwa kubakwa na kulawitiwa na watu wanaodhaniwa kuwa ni wanajeshi. Hii ni Habari Plus Online TV. Endelea kusubscribe, kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.